Sisi serikalini kwetu mambo matatu ni muhimu sana, mambo ambayo taasisi za kidini na taasisi zisizokuwa za kiserikali zimekuwa zikitoa mchango kwa serikali, na mara zote tunapenda kuendeleza uhusiano huo kutokana na matokeo yanayotokana na ushirikiano huo. La kwanza ni swala la amani katika nchi. Amani, utulivu, umoja, maridhiano ni jambo la msingi kabisa katika nchi yoyote. Unapokosa amani au wananchi wakawa sio wamoja, basi mambo mengine yote yanakuwa magumu sana, iwe ya kimaendeleo hata ya kiibada, yanashindikana kufanyika kutokana na hali ya kutokuwa na amani. Sasa jukumu kubwa kabisa la serikali na taasisi za kidini ni kuendelea kuhubiri amani kwa watu wetu wote. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukupongezeni kwa jinsi mnavyoendelea kujenga amani katika nchi, mnavyoendelea kuhubiri amani, mnavyoendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wamoja, pamoja na dini zetu kuwa tofauti, pamoja na madhehebu yetu kuwa tofauti, lakini bado jambo la msingi kama binadamu sote tuwe tuna amani, tuwe wamoja, tuvumiliane. Hivyo ndivyo nchi inavyoendeshwa, na kwa kweli jambo hili tunaweza kusema tumefanikiwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki tufanikiwe zaidi.
Katika makabidhiano yetu na viongozi hao waliotutangulia, tulijulishwa kuwa kuna changamoto ambazo waliziwasilisha katika ofisi yako. Tunakushukuru sana, narudia, tunakushukuru sana kwa hatua ambazo serikali yako ilizichukua katika kuanza kuzitatua ama na kuzitatua. Kwa jinsi hii tunapata faraja kubwa kwa jinsi serikali yako ilivyo sikivu na yenye kuwajali watu na wananchi wake. Tuna matumaini makubwa kwamba jitihada zilizochukuliwa zitaendelea hadi mwisho katika kutatua changamoto zingine.